Bwana Lastborn, uko sawa?
Fresh kabisa ndugu yangu, kwema?
Uko vizuri?
Nipo vizuri kabisa ndugu yangu.
Mambo yanasemaje?
Fresh kabisa ndo kama hivyo.
Maumivu ya kutolewa Champions League bado yapo?
Maumivu yalishaisha uwanjani. Nadhani Young Africans sio watu wa kutoka na matokeo uwanjani na kwenda nayo kuyaishi nyumbani. Mechi moja ya mpira wa miguu inapomalizika inakupa direction kwenye mechi nyingine. Since Young Africans tumeshindwa kuqualify kwenda quarter final kwenye dimba la Benjamin William Mkapa, vile vilio ulivyokuwa unavisikia nje ya uwanja wa Mkapa, wananchi walipofika nyumbani wamevisahau.
Vimeisha
Sasa unaona sasa hivi tunaendelea na maisha yetu na tumekula uzi kwa ajili ya ligi kuu ya NBC.
kama kawaida.
Kama kawa.
Bwana, karibu sana mtazamaji wa Rick Media. Sostenes Ndunguru langu jina, nyuma ya kamera yuko Juma Koba KB Pixel, mtaalamu wa picha kweli kweli. Niko na Lastborn, shabiki wa Young Africans ambaye amekuja ofisini kwa Rick Media tupate kuzungumza kidogo mambo ya kimichezo.
Na ni unajua kuna ofisini na kuna ofisi na kuna kualikika ofisini. Yaani hapa Rick Media bwana, kabla hujaanza kuongea unakula kiyoyozi, ofisi ndio kama hivi, mashallah, mashallah. Yaani unajua kuna sehemu unafika mpaka
Bana, hebu mchana nimeambiwa mbona uoneshi hiyo studio wakati anazungumza, hebu onesha.
kuna sehemu yaani kuna sehemu unajua Sostenes bwana, ukifika inakupokea kabla ya wewe kuipokea hiyo sehemu. Yaani hii ni studio ambayo ndugu yangu ukifika unajiachia. Unaweza ukajikuta tu unaongea na mengine ambao ulikuwa hujaplan kuyaongea.
Hujapanga kuyaongea.
Studio za kisasa sana zinavutia of course, na ndo tunataka sasa ukimwalika shabiki wa mpira wa miguu sio tu kule exclusive interview kwenye jua kwa Mkapa, mtupe na exclusive interview za namna hii, tukae sehemu tuna enjoy.
Mle na kwenye kiyoyozi, yani
Sasa unasimama muda wote kama askari magereza ndugu yangu, content zitolewe hapa mezani kwenye kiyoyozi cha namna hii.
kwamba sio tu kwenye jua.
Rick Media tena hamna jambo dogo kabisa.
Bwana, hiyo umenimaliza. Kwamba sio tunawahoji tu kwenye jua.
Sio tu exclusive interview kwenye jua, tunataka exclusive interview za namna hii, unakula kiyoyozi.
Unapiga na meza, unapiga na meza.
Sio tu mtu unakuwekea mic hapo mpaka unaona kabisa huyu mtu mikono imechoka, unaanza kuongea haraka haraka kumaliza maneno, interview ishi. Namna hiyo ukifika Rick Media bwana, unapokelewa na kiyoyozi, unaongea, unatema madini huko na kiyoyozi. Haya ndo mambo gani haya?
Umekaa umetulia. Ndio mambo ya kisasa ambayo tunahitaji.
Maisha gani haya? Shangaa mbona ukijana akija uwanjani anachoka sana, kumbe ndani humo anakula kiyoyozi muda wote 24/7.
Kula kiyoyozi ndugu yangu. Kula kiyoyozi, mambo yanazidi kwenda. Bwana, uko sawa?
Fresh kabisa ndugu yangu.
Bwana, kwanza hongereni Young Africans, tumeona leo kwenye ile listi ambayo imetolewa na shirikisho la historia na la kuhifadhi takwimu duniani, Young Africans ameshika namba 9 kwa ubora barani Afrika. Kitu ambacho kidogo wapinzani wenu wanajaribu kukipinga pinga, lakini ni orodha ambayo imetolewa kweli. Young Africans yuko namba 9, lakini ligi yetu ya Tanzania iko ligi namba 4 kwa ubora barani Afrika, namba 1 akiwa ligi ya Misri, namba 2 ligi ya Morocco, namba 3 ligi ya Tunisia, yes, ligi ya Tunisia, namba 4 ligi ya Tanzania. Young Africans mmejisikiaje kuwepo kwenye nafasi ya 9 kwa ubora kwa mwaka 2024?
Ni nafasi ambayo tuli expect tutakuwepo na hatujashangazwa kuona tupo katika nafasi hiyo. Huyo ambaye anaendelea kupinga takwimu atakuwa tu ana mashaka mashaka, kwa sababu wanasemaga kama hujafanya research hauna right ya kuongea. If you don't do research, no right to speak. Kwa hiyo kama haukuwa part ya research, umeona watu wamefanya research, wamesema Young Africans iko namba hii kwa ubora barani Afrika. Wewe umekaa nyumbani na smartphone yako na bando sijui ni la 500, unaanza kupinga hizo takwimu, utakuwa wewe sio msomi na sio mtu wa mpira. Wana sababu zao, wana vigezo vyao. That's why umeona Young Africans tuko namba hiyo. Kwa hiyo wewe ukiendelea kupinga ni wewe, na sisi Young Africans tumepokea kwa furaha kubwa. Na hata hivyo viwango vya hiyo takwimu hilo shirika lisingevileta, bado sisi ilikuwa ni ngumu kutuambia Young Africans hatuko kwenye ubora au tumeachwa na vilabu vingi sana barani Afrika kwa ubora.
Kiwemo Simba.
Hiyo sasa unajua wewe, takwimu zinaonyesha sisi tuko juu yao. Kwa hiyo heshimu pia na watu waliopoteza muda wao wakafanya research wakaja na takwimu zao. Kwa hiyo sisi kama Young Africans tumefurahi kabisa kuona tuko katika nafasi hiyo. Wewe ambaye hautaki, wewe ambaye unapinga, hatukulazimishi kuamini, lakini ndio iko hivyo tayari Young Africans tuko katika nafasi hiyo. Nimeona pia ligi yetu imerudi katika nafasi yake ya 4, kwa sababu tulikuwa nafasi ya 4 tukaporomoka kwa nafasi moja tukaenda nafasi ya 5. This time tumerudi katika nafasi yetu. Nadhani ligi ya Tanzania inaendelea kukua. Unajua ingekuwa haina gradual changes kusema kwamba tulitoka hapa tukaenda hapa, tungekuwa tunazishangaa hizi takwimu. Lakini unaona kabisa development. Timu kama Singida Black Stars karibu wachezaji 11 kikosini wa kimataifa. Timu kama Mashujaa inaweza kuuza mchezaji kwenda katika ligi ya Kongo. Njoo kwenye timu hizi za Simba na Yanga unaona zilivyo move kutoka kwenye uzamani kwenda kwenye usasa. Njoo kwenye vilabu hivi vya mid table, timu kama Namungo, Timu kama Mashujaa, timu kama Coastal Union, timu kama Tabora. Sasa hizi Tabora amekuwa akicheza na hizi timu kubwa akijimwambafai kwamba anaenda kupata matokeo. Kitu cha zamani ambacho kilikuwa hakipo kabisa, wa Tabora wakienda kucheza dhidi ya Yanga wanaenda kudefend, haijalishi Yanga kina nani. Lakini this time unaona Tabora wanatamba kwenda kumfunga Yanga na wanakuja uwanjani wanaifunga Yanga. The same to timu kama Azam imeboresha klabu yao, imejiboresha kuanzia ndani kwa wachezaji, wanaweza kutoshindana nguvu. Unasikia wanasema Msindo hatoki hapa kwa sababu ana mkataba, na Msindo kule unamuona hatoki kwenda kwenye klabu nyingine ambayo inamtaka. Kwa hiyo wana haki pia ya kusema ligi yetu imekuwa na namba hazidanganyi na mwenendo wa ligi yetu haudanganyi. Sasa ligi inaweza ikakua, lakini tunakuja kwenye ile pointi sasa ya kocha Sead Ramovic kwamba ligi yetu ni DHAIFU. Inaweza ikawa kubwa kwenye platform ya kukompea na ligi nyingine, lakini mienendo ya ndani ya ligi yetu ya Tanzania inaonyesha kweli ligi imekuwa, kwa sababu hizo nyanja nilizokupitisha tu hapo ni engo moja ya kuonyesha kuna gradual changes kutoka sehemu A kwenda sehemu B ya improvement. Je, kwa undani ligi inavyochezwa imekuwa kitu? Kwangu mimi ambacho nitakwambia ni big no, ligi yetu inavyochezwa ukiitazama bila kuangalia hizo sekta nilizokuonyesha haijakuwa, kwa sababu timu kama Tabora ikicheza na timu kama Namungo, capacity ya uwanjani uioni. Ili tuseme ligi imekuwa kweli ni outstanding compare na ligi nyingine, tuone pia namba za uwanjani, capacity za mashabiki. Sasa mechi hauwezi ukasema ni ya ligi kuu, mashabiki hawafiki 200.
Moja ya maswali ambayo wanajiuliza watu wengi baada ya kauli ya Mwalimu Sead Ramovic kusema ligi ya Tanzania ni nyepesi, watu wanahoji itakuwaje ligi hii ambayo anaisema ni nyepesi akakosa ubingwa? Atawaambia nini watu?
Kukosa ubingwa ni A.
Haimaanishi ligi ni ngumu,
Unajua unaweza ukakosa ubingwa labda kwa watu wamekutengenezea figisu zengwe, kama unavyojua mpira wa Tanzania, uka lose champion. Lakini haiondoi ukweli kwamba ligi ni nyepesi. Njoo kwenye mechi ambazo tokea Simba tumemfunga sisi. Simba amefungwa na nani? Tokea Young Africans tumepoteza dhidi ya Tabora, tumecheza mizunguko mingapi bila kupoteza, bila hata kupata hiyo draw? Kwa hiyo ili useme ligi ni ngumu, kwa sababu ligi inaweza kawa bora kweli kwa sababu ligi nyingine zime lose potentiality yake, lakini je, ligi kuna ushindani kwenye hiyo ligi bora? Kwa sababu ushindani sio kigezo pekee cha kukwambia kwamba tunapokuambia ligi yako imekuwa useme ndio ushindani umekuwa. Sasa kama Simba na Yanga mpaka wakutane wao ndo mmoja amfunge mwenzie, na ndo unaona kabisa hapa possibility za ubingwa zinatokea, una haki ya kusema ligi ni nyepesi, kwa sababu ikitokea hata huyo mdogo kwenye ligi akimfunga Simba na Yanga inakuwa big story. As we speak, Tabora mpaka leo anapost TBT ya matokeo ya Yanga. It means nini? Ni vitu ambavyo ni unpredictable, havitokei.
havitokei mara kwa mara.
Kwa hiyo kocha ana haki ya kusema ligi ya Tanzania ni DHAIFU kwa sababu timu hizi kongwe mbili Simba na Yanga hazifungwi na vilabu vingine vidogo vidogo. Pale EPL Everton anampiga United Old Trafford akiwa amerelax, wala hakuna kitu cha kushangaza wala cha miujiza. City ya Guardiola inaenda wiki karibu 5 mpaka 6 inakuwa inaangusha tu alama. Liverpool anafungwa na Everton Anfield. Hapo ndo unasema sasa kuna ugumu kwenye ligi, lakini ligi ambayo Tabora akimfunga Yanga leo ni mpaka miaka mingine 6 mpaka 7 aje amfunge tena Yanga. Tayari inaonyesha tu ligi sio competitive. Ligi inaweza ikawa ni mashuhuri ikaingia kwenye viwango vya ligi bora barani Afrika, lakini hiyo ligi ni competitive, kitu ambacho bado kwa Tanzania sio competitive, kwa sababu hata huyo Tabora ambaye amemfunga Young Africans, ambao tunaamini Young Africans ni mkubwa, kwenye mechi zilizofuatia 2-3 ndio huyo Tabora ambaye amepoteza. Kwa hiyo unaweza kusema hii ligi ukitoa kukamiana bado ni nyepesi, na kocha Sead Ramovic naungana na kauli yake 100%, ligi ya Tanzania ni nyepesi. That's why sasa hizi unaweza ukaanza kufanya mahesabu ukaona, nilikuwa naingia hapo kwa ananiambia Simba mwaka huu mbona kama wamezamiria ubaya ubwela. Hapo kuna mechi za mzunguko wa pili zote zijachezwa, lakini ukaniambia mwenyewe kwamba mechi yenu na wao ndio itatabiri nani anakuwa bingwa. Sasa kama hiyo authority ya kusema mechi yenu na yao itaamua nani anakuwa bingwa, that's a reason ya kuamini kwanzia, yani hapo hapo unaanza tu kuamini kwamba ligi ni DHAIFU, kwamba unasubiri mechi za hao wawili kuamua nani anakuwa bingwa.
Ingetokea mwalimu Sead Ramovic angepata matokeo kwenye mchezo dhidi ya MC Alger, angeitoa hii kauli?
Kwa mtazamo wako kama mwalimu
Kwani wewe unaamini Mwalimu Ramovic ameitoa kauli kwa sababu tumeshindwa kwenda katika quarter final? Ameitoa kwa sababu ile ni mechi ilikuwa ya CAF Champions League. Kaiongelea ligi kuu ya NBC, kasema ni ligi nyepesi. Kocha amesema ligi ni nyepesi katika mazingira ambayo tayari ameshaondoshwa kwenye mashindano. Angeweza kusema ligi ni nyepesi huku klabu bingwa kuna 1 2 3, lakini yeye ameenda direct. Amesema ligi kuu ya Tanzania haina ushindani, ni nyepesi.
Kwa hiyo unaamini hata kama mngeshinda bado mwalimu angesema kauli ya ligi yetu ni nyepesi?
Yeah, kwa sababu kwenye hiyo kauli yake ameitoa, hakuna mechi nyingine ya 7 8 9 za ligi za kumprove mwalimu wrong kwamba ligi ni sio nyepesi. Kwa hiyo kocha kuisema ile kauli isije kaonekana kama ndo mbaazi kukosa maua usingizia jua. Kocha ameitoa ile kauli kwa sababu ligi ni nyepesi, na sio tu kocha wa Yanga, Sead Ramovic,
Na ndio maana ameshindwa kushindana na timu za Algeria.
sio Sead Ramovic peke yake. Wachambuzi Tanzania wanasema ligi kuu ya Tanzania ni nyepesi.
Wameunga mkono.
Watu kibao, watu mashuhuri, waandishi wa habari wanasema ligi kuu ya Tanzania ni nyepesi. Na moja ya element ya ligi kuu ya Tanzania ni nyepesi. Haiwezekani miaka 10 mfululizo Simba Yanga, Yanga Simba, Simba Yanga. Yaani watu wanapeana tu ubingwa. Sasa utasema vipi ligi ni nyepesi?
Wachambuzi wameunga mkono hoja.
Na mimi naunga pia hoja ya Sead Ramovic.
Ligi ni nyepesi.
Ligi ya Tanzania ni nyepesi na haikuwa sababu ya kocha Ramovic kusema kwamba Young Africans tumetolewa kimataifa kwa sababu hatupati ushindani kwenye ligi. Wakati tunashinda Mauritania dhidi ya El Hilal, kwa nini kocha hakuongea kauli hiyo? Hakuongea kauli hiyo kwa sababu alikuwa yuko away, ameongea kauli hiyo kwa sababu timu tayari imeondoshwa kwenye mashindano. Anaweza kukitumia kama kigezo kwamba nilipopata mechi zile 3 4 5 hapa dhidi ya Fountain Gate, dhidi ya Prison, dhidi ya Dodoma Jiji kule Dodoma, hazikuwa kipimo halisi cha kwenda kucheza mchezo wa MC Alger na mchezo wa El Hilal, japokuwa El Hilal tulishinda. Kwa hiyo usinote kauli ya kocha kama ilikuwa ni sababu ya Yanga kufurushwa nje kwenye mashindano. Ni kauli ambayo hata wachambuzi na baadhi hata wachezaji ambao wanacheza ligi hii wanaamini ligi hii bado ni nyepesi.
Wameunga mkono.
Hata wewe pia ukiacha ubishi, ukiacha kumkwepa kwepa kocha wetu Sead Ramovic, utaungana na sisi kwamba ligi ya Tanzania ni nyepesi. That's why uoni hilo huo ushindani uoni.
Hii ligi ndani ya misimu mitano mfululizo, kila mwaka imetoa timu ambayo inafika robo finali ya mashindano ya CAF. Msimu mmoja nyuma imetoa timu ambayo imefika finali ya kombe la shirikisho barani Afrika. Kwa hiyo huyu ambaye alifika finali ya kombe la shirikisho barani Afrika alitoka kwenye ligi nyepesi.
Sasa ukitumia kigezo hicho nitabaki na kushangaa. ASEC Mimosas huu ni mwaka kama sio wa 5 wa 6 wanaenda robo finali. Haijalishi ni klabu bingwa, ni shirikisho. Ivory Coast wako top 10 kwenye ligi yao kwa ubora barani Afrika.
Hawapo.
Jibu unalo.
Lakini ushindani wa ligi ya ndani tunachozungumzia sio ranking.
Hey. Hey.
Tunazungumzia ushindani, yani ni kiasi gani ligi yako inakupa intensity ya wewe kwenda kushindana nje. Kwa mfano, ngoja nikupe.
Sasa
Ukichukua ligi ya Morocco, let's say Morocco ni mbali, tukachukua ligi ya Congo, si ndivyo? Congo kila mwaka miaka kadhaa nyuma wamekuwa na timu ambazo zinafika robo finali, zinafika nusu finali mpaka finali, si ndivyo? Ukizungumzia ligi ya ndani, ukitazama ligi ya ndani, vilabu ambavyo vinaimbwa ni vitatu mpaka vinne. Utamwimba TP Mazembe, Vita Club, Maniema Sportive Union, si ndivyo? Vingine ni utasikia Simba, utasikia
yani Sostenes, there is no way ya kukataa kwamba ligi yetu ya Tanzania sio nyepesi ukatuaminisha ni ngumu, kwa sababu hata hiyo miaka sijui 5 6 ambao unaiongelea consecutive team zao za hii ligi zimeenda katika hatua ya quarter final, bado ni weak point, kwa sababu ukizitoa hizo Simba na Yanga ambazo ndani yake zinahitaji msaada wa hali ya juu wa wachezaji wa kimataifa, kwa sababu mwisho wa siku unaiongelea ligi ya Morocco.
ligi ya Tanzania ni
Morocco mwisho kusajili wachezaji wa kimataifa ni 4 kwenye ligi yao. Morocco hauioni Raja Casablanca peke yake, unaiona Raja Casablanca, unaiona Wydad, unaiona Berkane, unaiona saizi AS FAR Rabat, unaziona timu zaidi ya 3 4 zinashindana. Nenda kwenye same story taifa kama Misri, unaiona Pyramid, unaiona Zamalek, unaiona Ahly, unaiona Al Masry. Njoo kwenye taifa kama la South Africa. Leo kuna mtu alikuwa ananiambia, Kaizer mbona msimu huu siwaoni wakicheza? Timu kama Kaizer haipo kwenye mashindano, wala uwaoni wa South wakilipuka wakianza kuongea.
Na wana timu tatu kwenye robo finali.
Lakini miaka kenda rudi, kama umkuti Yanga, Simba, unamkuta Azam, Azam naye anaishia preliminary round, unamkuta Coast, anakosa nauli afiki kwenye group stage. Kwa hiyo ukiongea hiyo kauli ukitaka kuipinga ya kocha Ramovic, uje na nondo za kutosha, pengine uje na kitabu hivi la kutuaminisha, lakini haiondoi ukweli ligi ya Tanzania ni dhaifu. That's why vilabu ni vile vile kila siku kimataifa, bingwa ni yule yule, na timu ambayo inakuja ligi kuu ikipanda kutoka championship kama haijiandai vizuri kusajili wachezaji wa kimataifa au kuwachukua wachezaji ambao tunawaona miaka 6-7 wanatoka timu A, timu B, timu A, timu B, haufanikiwi. That's why Ken Gold wamekuja kwenye mzunguko wa kwanza, wameamua kuja na wachezaji ambao walitoka nao ligi daraja la kwanza kuja kuwatumia ligi kuu. Kilichowakuta wao ni shahidi. Sasa hizi ndio timu ambayo imesajili wachezaji karibu 22 kuelekea mzunguko wa pili. Mpaka nimeona jana wana plani ya kutoa tamasha lao kama sisi tunavyosemaga Yanga Day.
Tayari wameshalitangaza rasmi.
Wameshalitangaza. It means
Ken Gold wametangaza tamasha lao linaitwa Wachimba Dhahabu Day.
sasa hiyo inatoa pia alarm kwamba ligi yetu ni nyepesi, bila msaada wa external factors hawezi kutoboa. Kwa hiyo yani hiyo sustain sio tena topic ya kujadili. Ligi ya Tanzania ni nyepesi kwa sababu indicators za kuonyesha ligi ni nyepesi ni nyingi kuliko indicators za kupinga hiyo kauli ya kocha Sead Ramovic.
Mna mchezaji wenu mzawa yuko Tabora, yuko Singida Black Stars pale golikipa.
Sijapata taarifa kutokea kwenye Yanga App, sijapata taarifa kutokea kwenye sources zote za klabu yangu ya Young Africans.
Taarifa ilitolewa na kikosi cha Singida Black Stars wakati wanamtambulisha golikipa, ni Nigeria kama sio Nigeria Mgana kama nitakuwa niko sawa. Mchezaji ambaye yuko Singida Black Stars kwa mkopo kwa makubaliano na Young Africans.
Sasa wewe Sostenes ndugu yangu, katika kitu ambacho upaswi kuamini mapema kiasi hicho ni vilabu vya Tanzania. KMC walishampa thank you Awesu Awesu. Hao hao wakaja tena kwenye hiyo hiyo page ya club official wakasema wamemrudisha mchezaji wao kwa sababu ya 1 2 3. Hao hao siku mbili baadaye wakaja wakamtakia tena kila laheri huko anapoenda. Kwa hiyo admini ni binadamu kama wewe, anaweza tu akaamua nenda akapandishe kitu 1 2 3, akaenda akapandisha. Hakuna msemaji yoyote ambao umemsikia anaiongelea ile klabu ya Singida Black Stars amekuja kwenye mic akatuambia kuna 1 2 3. Au wewe umemsikia Masaza anaongea, mchezaji mwenyewe umemsikia anaongea, klabu aliyotokea mchezaji imekwambia wameingia Singida na Yanga kwenye makubaliano. Taarifa sio official na mimi nazichukua
Taarifa ni official, imepandishwa kwenye official page ya Singida Black Stars.
Sasa sijapata, yani unajua kupandishwa ni A, kuja kutoka kiongozi kutoka, kwa sababu wewe usitaki uniambie unaamini kila kitu unachokiona kwenye page ya Singida Black Stars.
Wewe ukiona kuna taarifa kwenye page ya Young Africans unaweza ukaacha kuiamini?
Taarifa imewekwa kwa mlolongo upi?
Yaani kuna namna yoyote inaweza, ngoja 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 nikuulize swali.
Yaani mchezaji wa kipa wa Young Africans anacheza sasa hizi Singida Black Stars.
Njia ya kwanza klabu kuwasilisha taarifa zake ni kwa kupitia nini?
Kwenye vyanzo vyake vya habari.
Ambayo namba moja
Inaweza ikawa ni Instagram, Facebook, app.
sio naweza, mitandao ya kijamii ndo sehemu ya kwanza.
Sasa mimi sishawishiki kuungana na wewe kwamba ni kuamini kwamba ule ni kipa yangu kwa sababu hajatangazwa na klabu yangu. Singida unaweza ukaamini kwamba kipa huyu sio wa kwetu, huyu yupo tu hapa njia kuelekea Young Africans. Mimi Young Africans sijaona, nimemuona mchezaji kama Israel Mwenda ametambulishwa. Nimemuona mchezaji kama Jonathan Ikangalombo ametambulishwa. Sijamuona kipa akitambulishwa. Sasa wewe nakwambia nina authority.
Mashabiki wa Simba wanasikitika sana huko mitandaoni kwa sababu yule mchezaji ni wa nje, alivyotambulishwa kwamba amesajiliwa kutoka Fasil Kenema ya Ethiopia kwenda Singida Black Stars kwa makubaliano na kikosi cha Young Africans, haikuwa story kubwa sana. Watu wengi hawakuipa mileage kubwa sana kwa sababu walifahamu Young Africans wana golikipa mzao, wana golikipa mgeni, Djigui Diarra. Kilichokuja kwa umma watu, yule golikipa leo amebadilisha uraia, amekuwa mzawa.
Sasa sijaelewa swali lako ni umelilenga kwenye kubadilisha uraia? Kwa sababu mimi bado sitaki kuamini kama ni kipa wa Young Africans. Angekuwa ni kipa wa Young Africans, tungeshamuona ametambulishwa, tungeshamuona anajiandaa kwa ajili ya mchezo wa FA pale KMC Complex Stadium.
Yupo Singida Black Stars kwa makubaliano na Young Africans.
Sasa yuko Singida Black Stars, ni mchezaji wa Singida Black Stars. Subiri atoke Black Stars aje Young Africans. Kwa sasa hizi sio mchezaji wa Young Africans, I declare, kwa sababu hajatambulishwa na source yoyote ya klabu ya Yanga kuonyesha ni goalkeeper wa Young Africans. Goalkeeper wa Young Africans ni Djigui Diarra, goalkeeper wa Young Africans ni Abdultalibu Msheli, goalkeeper wa Young Africans ni Abubakari Komeni. Sasa huyo goalkeeper ambaye unaamini ni wa Young Africans kwa sababu umesoma kwenye peji ya Singida, baki naye. Kama Young Africans, Engineer Hersi, Ally Kamwe, na jopo lao watatuambia ni goalkeeper wa Young Africans, I'm ready to take it. Lakini kwa sasa hizi siamini kama ni goalkeeper wa Young Africans kwa sababu bado klabu yangu haijamtambulisha. Nije kwenye swali lako sasa la kubadilisha uraia. Mimi sio mzoefu kwenye hawa watu ambao wanabadilisha masuala ya uraia. Lakini kama ameamua kuwa raia wa Tanzania, kwa sababu kuna klabu kuomba na mchezaji kuamua kuwa raia wa Tanzania. Bernard Morrison kila siku tunamuona anautamani uraia wa Tanzania, haupati, si ndio? Kuna mchezaji anakuja leo anapata uraia kwa haraka. Mfano mzuri ni Kibu Dennis, wiki haikupita amekuwa Mtanzania. Kwa swala la mtu kuwa Mtanzania, that's not a big deal.
Mfano mzuri
Amewish mwenyewe kuwa Mtanzania. Sheria zinaruhusu, uhamiaji wanaruhusu kupokea citizen wapya kwenye taifa hili. Kama sheria zipo na zinaruhusu uraia pacha, sheria zipo zinaruhusu mtu kubadilisha uraia. Kama kipa ameamua kubadilisha uraia, ni yeye mwenyewe, na tunabariki kwa sababu kama taifa kila siku ni wachezaji wazuri.
Emmanuel Keyekeh pia amebadilisha uraia.
Nimemwona na yule Damaro pia amebadilisha uraia.
Arthur pia amebadilisha uraia.
Ni wachezaji wazuri ambao pengine tulikuwa tunawatamani sana national team ya Tanzania. Sasa unapowaona wamebadilisha uraia na wamethibitishwa na mamlaka kwamba hawa tumewabadilisha uraia na wenyewe wameridhia na tumeamua moja, kama unavyo flow. Achana na wale watu ambao wanatoka na kwambia sijui klabu yetu lelelelele imeamua kubadilisha watu wachezaji uraia, wachezaji 9 sijui wachezaji 12. Klabu imeamua kuwaombea kubadilisha uraia. Uraia ni big things. Sio tu kitu cha kuamka kusema leo naenda Singida, kesho naenda Young Africans. Uraia unahusisha masuala ya uhamiaji kwenye taasisi ya kinchi. Kwa hiyo sio tu jambo la kukurupuka kwa sababu Singida wamefanya 1 2 3. Wewe mwenyekiti umeamka asubuhi unaamua na wewe kuwaombea wachezaji uraia. Okay fine, wako 9, kina nani? Kwa sababu tunaamini official statement yoyote ambayo inaenda kwenye mamlaka za serikali inakuwa imekamilika. Kusema wachezaji 9 haujawabainisha majina yao unakosea. Singida Black Stars wamesema huyu ni Arthur, huyu ni Keyekeh, huyu ni Damaro. Yaani wameenda straight, hawajaweka ile longolongo wala uuni uuni kwenye mpira kwenye taasisi za watu za kiserikali. Kwa hiyo kama amebadilisha kipa na amefanikiwa kupata uraia ni jambo zuri, kwa sababu wewe mwenyewe ulikuwa ni shahidi, ulikuwa unaniambia Stars tunaenda AFCON, Stars tunaenda CHAN, hatuna bado capable goalkeeper wa kwenda kushindana. Sasa mtu kama yule anavyokuwa anabadilisha uraia, sio jambo tena la Tanzania kushtua. Wakati Kibu Dennis anabadilisha uraia, wote mlikuwa ni mashahidi hapa. Watu wote walifurahi kwa sababu ya ile fighting spirit ya mchezaji uwanjani kwenda kuitumikia taifa kwenye timu ya taifa Tanzania, Taifa Stars. Sasa leo hii wanabadilisha wawili watatu, inakuwa ni story. Unashinda sasa kuelewa hizi ni siasa za Simba na Yanga. Kubadilisha uraia haijaanza kwa wachezaji. Hata wewe sasa hizi unaweza ukaenda Denmark na ukaomba uraia wa Denmark na ukapatiwa kama ukafuata sheria zile ambazo Denmark wanataka.
Mimi naipenda Tanzania.
Kwa hiyo nimetolea mfano.
Mimi naipenda Tanzania.
Kwa hiyo hilo swala la watu kubadilisha uraia na wengine kufoka, watakuwa tu hawana sababu za msingi. Hata kama Young Africans wachezaji wote watawishi kubadilisha uraia, watafuata taratibu, watabainishwa ni fulani na fulani. Fresh kubadilisha uraia, lakini isiwe ni topic ya kuzungumzika mitandaoni au kwa sababu Singida wamefanya na wewe unaamka asubuhi unaandika barua kwa sababu ni kiongozi wa klabu, unaenda kuwaombea watu uraia. Uraia wanaomba wenyewe, then klabu inakuwa kama inawaassist kupata uraia.
Bwana, mimi nikushukuru sana.
Sio nishukuru sana. Watu wanabadilisha uraia. Hayo unaweza kutoka nje hivi ukarudi ukakuta. Yaani siku hizi watu wanasema kufuatilia. Yaani kuna Mtanzania yuko hapa mwaka wa 6 anafuatilia NIDA haipati. Alafu kuna mchezaji kaja jana, leo tayari ni Mtanzania. Chukua network, chukua.
Nyepesi.
Na yaani unajua hiyo itakuwa kuichukua ikiwa imenyooka.
Hiyo ikae hivyo hivyo.
Na nimeona pia jana ulikuwa unafanya mahojiano hapa na Godi Yanga. Kuna kitu mlikuwa mnakiongea lakini kuna namna Godi alikuwa yuko sahihi. Ulikuwa unamforce aingie hivi lakini Godi akakukwepa hivi.
Kitu gani?
Sasa wewe mtu unaleta upumbavu, kizingua utapigwa.
Sasa afu nitaka ni kabla hatujamaliza nataka nikugusie wewe msimamo wako ukoje kuhusiana na shabiki wa Simba ambaye alipigwa kwenye mechi yenu, Dr. Mohamed.
Sio kitendo kizuri wala sio kitendo cha kufurahisha, kwa sababu anachokifanya Dr. Mohamed hata sisi tunafanya. Mimi mara kibao naenda kwenye mechi za Simba KMC pale Chamazi kwa Mkapa za kimataifa. Sasa haipendezi, japokuwa tushakutana na hizo kadhia. Yeye amepata bahati ya kadhia kwenda direct live kwenye mahojiano. Kuna watu ambao tulikuwa tunafanya mahojiano yanaisha, watu wamesimama wanatupiga. Kuna ile sijui umetoka, lakini uwe unaangalia na situation. Young Africans wachezaji, viongozi, hao stewards wametoka, matokeo hayafurahishi. Hawezi tu kawaja kwenye mic nje ya uwanja unabwabwaja bwabwaja. Kibinadamu kuna hasira zinatokea, watu wanakwazika, Inatokea wanakupiga. Siungi mkono, lakini lazima tusome mchezo wa nyakati. Mi kuna mechi nimetoka KMC Stadium, Simba amedraw na Coastal Union. Mechi inayokuja anacheza na Young Africans. Niliangalia namna kwanza ya hawa watu wamepungua, ndo nafanya mahojiano. Mwandishi mimi alikuwa ananifuata na mic, nikamkwepa kama simjui, kwa sababu watu wako kwenye situation gani. Tujue kusoma alama za nyakati. Pale amepigwa kofi, ameweza kufuatilia kesi, labda amemkamata mtu. Kuna siku utapigwa kofi utazimia. Kuna siku utapigwa kofi utashambuliwa, utapoteza uhai. Kwa hiyo tu lazima tujue kujitofautisha, kuangalia wao watu wako nyakati gani. Hizi mic sio kwamba zilikuwa zinaisha betri wakati anaongea. Angemchukua mchambuzi yule, sijui ni mwandishi wa habari wa Crown, sijui ilikuwa ni wa nini, akamwambia bwana kuna 1 2 3, hawa watu wana hasira, twende kwa. Sasa bad enough anakwambia Ally Kamwe yule anapita. Yaani unaendelea kuwatia watu hasira katika sehemu, kuwakera.
Kwa kera. Sasa ndo utani? Ndo mpira wetu.
Utani huko. Sasa kwenye utani kuna kugafirika, kuna kukasirika.
Ndo upige.
Siungi mkono kitendo alichofanywa Dr. Mo, lakini tujue namna ya kujiepusha kwenye vitendo vya namna ile. Hivi vilabu kuna watu wana hasira navyo kuliko hata kuumwa na njaa wiki nzima. Sasa kutoka tu na kubwabwaja babwaja bila kuangalia situation za watu. Mbona wako watu wengi wanaongea? Watu wako wengi, wachambuzi, waandishi wa habari wamewaadaa Yanga kwa kutolewa kwenye hatua ya makundi. Lakini uwasilishaji unakuwa namna gani? Uwasilishaji haukuwa mzuri na pengine alijisababishia yeye kupigwa, na kama unavyojua watu wakiwa na hasira tu utapigwa, ukizingua utapigwa. Kwa hiyo siungi mkono, lakini tunapaswa kuangalia tunazungumza wakati gani na katika watu wako katika hali gani. Sio tu unaamka tu au unatoka uwanjani bila kuangalia upande fulani. Mimi kuna siku bado kidogo Simba waniue kwenye mechi ya ASEC Mimosas kwa Mkapa. Imeisha 1-1. Mpaka askari mwenyewe alikuja akawa anazuia watu wasinipige. Kwa hiyo tujue kusoma alama za nyakati. Yule Mchome sio mjinga, anafanya mahojiano mtaani kwake. Sio mjinga aendi kwenye mechi za Simba, anajua watu wana hasira, yule watampasua. Kwa hiyo Dr. Mohamed anaweza akawa yuko sawa, ameonewa, lakini wakati wa kufanya presentation yake na mwandishi yule haikuwa pale, haikuwa na haja yeye kumuonyeshea Ally Kamwe rafiki yake. Okay fine, Ally Kamwe ni rafiki yako. Anayemlinda Ally Kamwe unajua ni nani? Unajua ana hasira kiasi gani ya Yanga kuondoshwa kwenye hatua ya makundi. Kwa hiyo amepigwa kwa sababu alikuwa amejiweka katika mazingira ya kupigwa, lakini sio kitendo cha kufurahisha kama sisi wana michezo na wapenda burudani na tunaofanyiwa mahojiano baada ya mechi.
Bwana Lastborn, mimi nikushukuru sana. Bwana, huyu alikuwa ni shabiki wa Young Africans Lastborn ambaye tumezungumza naye hapa mengi sana. Sisi tunamaliza hivi. Sostenes Ndunguru langu jina, nyuma ya kamera KB, bye bye. Tukutane wakati mwingine.